Wawakilishi pekee wa michuano ya kimataifa Simba na Yanga weekend hii watakuwa kibaruani. Simba watacheza mchezo wao dhidi ya CS Constantine katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Itakumbukwa Simba walipewa kibano cha kutokuingia na mashabiki katika mchezo huo na faini ya dola 40,000. Je, itawaathiri kiasi gani?
Kwa jina naitwa Alfani Kaniki. Kuhusu swala la michezo, Simba washapita, lakini Simba wana mtihani mgumu kwa sababu mechi ijayo watacheza bila mashabiki, na kucheza bila mashabiki kuna athari mbili. Kwanza, ile morali ya wachezaji watakao hawataipata uwanjani, watacheza ni kikiwakiwa sana. Lakini pia mapato, Simba imezoea kuingiza wachezaji wengi kwenye mechi kama hizi, inakuta inaingiza kipato kikubwa. Kwa hivyo vyote hivi vitakosekana. Kwa hiyo mimi nawashauri Simba, hususan mashabiki wa Simba, wajaribu kuwa yani kutuliza munkari ule wa hasira. Kwa mfano hili ilikuwa haina ulazima, fujo zilizofanyika pale zilikuwa hazina ulazima kwa Simba kufanya kujibu mashambulizi, lakini baada ya kujibu mashambulizi na wao wakaonekana kwamba wameingia kwenye ugomvi. Kwa hiyo na wao inabidi walipishwe. Kwa maana hiyo inabidi Simba tujifunze sana, sababu hiyo ni hasara, ni hasara kubwa sana kwa timu. Cheza mchezo kama ule pasipokuwa na mashabiki ni hasara kubwa sana, kama nilivyoeleza hapo awali kwamba kwenye kipato pia na morali ya wachezaji kosekana inakuwa sio, yani haileti picha nzuri. Kwa hiyo inabidi tujifunze.
Majina yanaitwa Ramadhani Mlishi. Wataathirika kwa namna tofauti tofauti. Namna mojawapo ni kwenye mapato, gate collection. Unajua vilabu vyetu mara nyingi huwa vinategemea gate collection, kwa hiyo kusupport timu, kupata kipato kwenye viingilio vya uwanjani. Kwa hiyo hiyo kwa kukosa mashabiki kwa kwanza watakuwa wameathirika kwa staili hiyo. Pili, wachezaji ndio watakuwa wanaathirika kwa kukosa nguvu ya mashabiki. Tunazungumza kila siku, mashabiki ni mchezaji wa 12. Timu inapokuwa inacheza nyumbani, inapokuwa na mashabiki wake, wanawapa motivation wachezaji na kuweza kujituma zaidi uwanjani, na hasa wakiwa nyumbani kwa mechi muhimu kama hii ya kutaka kushinda ili kuweza kuongoza kundi. Sababu unapokuwa unaongoza kundi unapata faida moja, faida kubwa ambayo unaipata mechi ya robo finali, unaanzia ugenini unakuja kumalizia nyumbani, mechi ambayo kidogo unakuwa unaweza ukapanga matokeo ukajua ugenini uende na approach gani na kuja nyumbani uweze kucheza kwa approach gani uweze kumaliza mechi. Kwa hiyo kwa kukosa mashabiki wataathirika kwa nyanja kuu mbili tu, kwa kukosa kipato, sababu utakuwa umekosa mapato. Pili, wachezaji watakuwa wanakosa nguvu kwa kukosa support ya mashabiki uwanjani. Jambo la msingi, mchezo siku zote wanasema mchezo mpira miguu ni mchezo wa fair play. Kwa hiyo tukubali matokeo, tusianzishe fujo uwanjani. Tumefungwa, tumeshinda, tukubaliane na matokeo. Tusipende kuanzisha fujo kwa sababu uwanja ni wa kwetu na uwanja umejengwa kwa kodi ya Tanzania. Kwa hiyo unapoenda unapoharibu miundombinu ya uwanja, kesho unategemea uende ukakae wapi? Hasa kama sasa tumezuiliwa kwenda kucheza kuingia na mashabiki uwanjani, inakuwa haileti picha nzuri. Of course ukizingatia Tanzania ni nchi ambayo inasifika kwa amani sana, ni nchi ambayo inasifika kwa upendo. Tumeona viwanja vya Afrika Mashariki wapi huko Afrika Kaskazini wamekuwa na makelele, wamekuwa hivyo wanaanzisha fujo, lakini tusige vitu vibaya, tuige vitu vizuri, tusapoti, tupende mpira, tukubaliane na matokeo. Tupende mpira, tusipende timu na tusipende matokeo, tusiende uwanjani na matokeo. Ndio tunazofungwa, zinavyosuluhu, tukubali na matokeo, tuamini kama ni mchezo, tujipange kwa mechi zingine, tusiharibu miundombinu kwa sababu uwanja gharama yake ni kubwa sana, umetengenezwa kwa gharama nyingi sana. Kodi za Tanzania zimetumika mule. Kwa hiyo tusipende kuharibu vitu na tukubaliane na matokeo.
Kwa jina naitwa Tizo au Bwakila, mkazi wa Morocco Terminal. Kuathirika kwa Simba kutokuingia washabiki uwanjani, kwanza hawajazoea Simba kucheza bila mashabiki, na Simba na imani akiwa na mashabiki pia anapata nguvu. Mchezaji yoyote anapokuwa na mashabiki uwanjani anakuwa anapata nguvu, na washabiki wa Simba washazoea kwenda uwanjani. Pia imewasili washabiki wa Simba pia wanataka kuingia kwa washabiki wa wachezaji wao ili waweze kupata nafasi ya kwanza, ili waangalie group stage imekuwaje, watapangwa na nani, kwa sababu kwanza kwa ufupi Simba ameshavuka. Pia hamasa pia ni muhimu katika wachezaji, umeona, kwa sababu unapocheza bila mchezaji kidogo inawasili wachezaji pia, kwa sababu hawajazoea kucheza uwanjani bila mashabiki. Kwa makosa yao wenyewe pia ni makosa wameyafanya.
Umeona? Kwa sababu ule ugomvi wa wale na ile timu wale goli moja, kusingekuwa na maana yote washabiki wa Simba kuleta fujo, japokuwa wao wale Waarabu ndio wameleta fujo, lakini washabiki wa Simba kwa sababu washapata goli moja, isingekuwa washabiki wao tena kuleta fujo, pia imewaasili. Umeona? Japokuwa wao sio chanzo, chanzo ni wale Waarabu, lakini unapoona mgeni ameleta fujo, basi ndio unatulia, kwa sababu tayari unaongoza goli moja. Isingekuwa na maana yoyote mashabiki wa Simba kung'oa viti, kuleta fujo. Kwa hiyo naona kwa upande mwingine ni sawa, kwa CAF ndio maana ni sawa, ila kwa mashabiki wa Simba si sawa, kwa sababu wana hamasa na timu yao. Umeona? Kwa hiyo ndio kama hivyo, pia wanafanya makosa shabiki wa Simba, lakini si sawa kwa upande mwingine, lakini CAF ni sawa kwa sababu wewe unapo mtu anapokuja kwako kuchokoza, bora utulie, uchukue sheria mkononi, kwa sababu mshabiki wa Simba isingekuwa na maana yoyote, narudia tena, kuleta fujo wakati wao wameshaongoza goli moja, wameshashinda hapo hapo nyumbani. Kwa hiyo pia naona pia ni makosa pia wamefanya washabiki wa Simba, japokuwa sio vizuri, ila pia ni makosa. Mimi naona washabiki wote, sio wa Simba, hata washabiki wa Yanga, timu yoyote ile, pia mnapokuwa mnacheza uwanjani inatakiwa kwanza mlinde ile eneo mlokuwepo. Nyinyi wenyewe wageni wakija, inakuwa pia mnawalinda. Mnakuwa kama nyinyi mnakuwa kama nyinyi mnakuwa ndo walinzi wao. Umeona? Isingekuwa na maana yoyote kuleta fujo uwanjani, ni kitu kibaya sana. CAF anasimamia sheria yake, unapoleta fujo utaadhibiwa kosa ulilofanya. Na kwa shabiki wa Simba wewe naambia, kwa shabiki wa Simba hili sio kosa la kwanza. Hili ni kosa la pili. Kosa la kwanza lilikuwa la Tambwe kung'oa viti, hili pia ni kosa la pili. Pia mimi naona serikali au CAF itumie tu sheria yake kuwaadabisha waliofanya makosa hayo. Wako sahihi kabisa, kwa sababu ni makosa. Kwa sababu ile kamera inaonyesha duniani kote. Kwa hiyo unaona vile kitu kama kile, kwa kila mtu anasema sio kitu kizuri, na kweli sio kitu kizuri. Mimi naomba natia hamasa tu washabiki tuwe na subira, tuwe na kidogo na moyo. Hata kama tulikuwa tumefungwa, inabidi tuwe na moyo, tusete fujo tu uwanjani. Kwa sababu sheria ni zipo. Kama hii sheria kama hivi Simba wameadhibiwa, basi sawa. Japokuwa washabiki wanalalamika, lakini ni sawa kwa sababu kosa limefanyika uwanjani na kila mtu kaliona. Basi CAF wanafanya kazi yao.